Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Naamini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri, na siku ya leo ikiwa ni siku nzuri ya maombi ya siku ya Jumatano, lakini pia tukikumbuka kwamba dunia kwa wakati huu ipo katika wakati mgumu, inalia katika dunia nzima kwa sababu ya ugonjwa wa korona, na watu wengi wengine wamejifungia kwenye manyumba yao, wengine wako mahospitali kwa sababu ya ugonjwa huu, na wengine wamelala usingizi wa mauti. Lakini yote tunamshukuru Mungu kwa sababu si kwamba sisi ni wema zaidi ya wale wengine, lakini Mungu ameweza kutupatia neema yake ya kuweza kutusaidia ili tuweze kuendelea kuitangaza habari yake kwa njia mbalimbali. Nami nimependa kutumia nafasi hii nzuri kupitia mitandao hii ya kijamii niweze kushare na nyinyi neno la Mungu la kuweza kuwabariki na kuweza kuwasaidia, hasa kwa wale ambao watakuwa wanashindwa kwenda makanisani kwenye ibada, lakini wale ambao mko nyumbani lazima pia kutakuwa na tumaini. Kuna programu ambayo kanisa imeliweka inaitwa Hope at Home, na hili ni jambo zuri kwa sababu si wote ambao wanakwenda kanisani, wengine wako majumbani. Kwa hiyo ni jambo jema kuweza kushirikiana neno la Mungu na kuweza kubarikiana, na Bwana aweze kuwabariki. Basi katika siku ya leo tuweze kuweza kuomba ili tuweze kukaribisha Roho wa Mungu kwa ajili ya somo la siku ya leo. Bwana, nakushukuru katika jioni ya leo, asante kwa mbaraka wako na asante kwa ajili ya yote. Tunapoenda kusikiliza neno lako takatifu Bwana katika siku hii ya maombi ya Jumatano, naomba uweze kutubariki na umbariki mpendwa msikilizaji mahali popote pale alipo. Na zaidi Bwana, ulibariki somo la leo likalete furaha, likalete amani. Katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru nikiamini, amina. Somo ambalo ningependa tuweze kujifunza katika siku ya leo, nimependa kulipa kichwa kinachosema ya kwamba furaha. Furaha katikati ya changamoto. Furaha katikati ya ugonjwa huu wa korona. Je, inawezekana kabisa mwanadamu kuweza kuishi maisha ya furaha haswa wakati kama huu wa changamoto mbalimbali za kiuchumi, changamoto za kijamii, changamoto za magonjwa na kila namna? Je, inawezekana kabisa kwa wewe na mimi kuishi maisha ya furaha kwa kuendelea kumtumaini Mungu katika sayari hii ya dunia ambayo kimsingi kwa wakati huu dunia ipo kwenye huzuni, ipo kwenye huzuni kubwa kwa sababu ya ugonjwa huu wa korona na mengine ambayo yanawasumbua wanadamu. Lakini nimependa nishare na nyinyi kwanza tuweze kuelewa maana ya furaha. Furaha kimsingi ni kuwa na ukamilifu kimwili, kiakili na kiroho, kijamii, yaani ukiwa katika hali isiyo ya usumbufu. Mtu yote ambaye anakuwa na furaha ni mtu ambaye anakuwa kutokuwa na hali ya usumbufu ama kutokuwa na hali ya wasiwasi, kutokuwa na hali ya hofu, kutokuwa na hali ya kuchanganyikiwa. Yaani anakuwa kabisa, hata ukimwangalia uso wake, ukimwangalia macho yake, ukiangalia tu hivi unamuona kwamba huyu mtu ana utulivu wa mawazo, ana utulivu wa kimwili, ana utulivu kabisa wa hali zote, kwa sababu hakuna kitu, pamoja na kwamba anapitia changamoto, basi huyu mtu anakuwa ni mwenye furaha. Kwa mfano, unaweza ukakutana na mgonjwa ambaye kimsingi ambaye yuko kabisa anamfurahia Kristo, anamtumaini Kristo. Utaona kabisa hata kama ana ugonjwa wa kansa, hata kama ana ugonjwa wa korona, hata kama ana ugonjwa wa namna gani, hata kama anapitia changamoto gani zile hata za kiuchumi na namna moja ama nyingine, utaona huyu mtu atakuwa akiishi na tumaini, yani kwa kuwa na furaha ndani yake kabisa, uso uliochangamka kabisa. Na hii hali ni nzuri. Hata kwa mfano Umoja wa Mataifa iliweka siku maalum tarehe 20 ya mwezi wa 3 kuwa siku maalum ya furaha ulimwenguni. Kwa Kwa nini waliamua kuweka siku hiyo kuwa ni siku ya furaha ulimwenguni? Kila mwaka tarehe 20 mwezi wa 3 ni siku ya furaha ulimwenguni. Kwa nini walifanya hivyo? Ni kwa sababu siku hii wameona dunia inaishi katika, watu wanaishi katika hali ya kuchanganyikiwa, watu wanaishi katika hali ya masumbufu, watu wengine wanajiua kwa sababu ya huzuni, wanajiua kwa sababu ya magonjwa, wanajiua kwa sababu ya sababu nyingi mbalimbali tofauti tofauti. Sio Afrika, sio nchi za magharibi, sio Asia, watu wamechanganyikiwa. Kwa hiyo wakaamua kuweka hii siku moja maalum ili watu waweze angalau kujikumbusha kwamba wanahitaji kuishi kwa furaha katikati ya changamoto, katikati ya kila aina ya huzuni, wanapaswa angalau waweze kupata kuwa na muda wa furaha. Kwa hivyo basi somo la leo linajengwa katika msingi huu wa kuweza kuwa na furaha. Unawezaje kuweza kuipata furaha ya kweli katikati ya changamoto? Watu wengi wamekuwa wakiitafuta furaha. Kwa mfano, kuna vipimo ambavyo watu wengi huwa wanaipima furaha. Watu wanatafuta maisha ambayo yatawapa furaha. Kwa mfano, kuweza kuwa na mali, kuwa na elimu nzuri, kuweza kuwa na mke mzuri na mme mzuri, kuweza kuwa na watoto, kuweza kuwa na vitu vya namna tofauti vinavyowapa furaha, fahari katika dunia hii. Na hivi wengine vimewafanya kuwa na furaha kweli. Lakini na hata kuna nchi ambazo katika ulimwengu huu zinapimwa kuwa ni nchi ambazo zina furaha. Yaani ni nchi ambazo kwa kweli zina furaha kabisa, ukienda huko basi mambo yako mazuri kwa sababu ya kipimo cha vitu vile vya ulimwengu huu, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na gari nzuri, kuwa na mke nzuri, kuwa na mavazi mazuri, kuwa na kama ni TV, kama ni simu, kama ni nini. Yaani ndivyo vitu ambavyo vinapimwa kuonyesha kwamba hawa watu wana furaha, una fedha ya kutosha, una kila kitu cha kutosha. Lakini kwa mtazamo wangu mimi nimeweza kugundua kwamba watu wengi ambao pengine wanaonekana kuwa na vitu hivi, wanapopitia magonjwa, wanapopitia changamoto mbalimbali ambazo hasa zinahusiana na magonjwa na vifo, ama wanapokuja kuwa bankrupt, watu hawa wanakosa furaha katika vitu ambavyo wanavyo. Kwa mfano mzuri, wakati huu dunia imepitia changamoto ya ugonjwa wa corona. Hebu tafakari katika nchi zile za magharibi ambazo tunasema zinapimwa, furaha yao inapimwa katika fedha, katika mali na uzuri wa vitu walivyo navyo. Hebu leo ona tuone furaha yao iko wapi katika vitu hivyo ambavyo wamekuwa wakivitumainia, ambavyo ndio vinapimwa kuwa ndio vinaleta furaha. Angalia, hata inasemekana katika taifa la Italia wamefikia hatua wametupa pesa, kwa sababu pesa haziwatibu tena, pesa hazileti furaha tena katika maisha yao. Kwa hivyo unaweza ukaangalia mali ama vitu ambavyo tunavitumaini katika hii dunia haviwezi kutuletea furaha ya kweli. Kwa maana ukishakuwa na furaha kweli unakuwa na matokeo mazuri ya kuwa na amani, yani unakuwa comfortable, unakuwa huru. Lakini kama unayo fedha, unayo mali ambayo sasa haiwezi kutibu hata ugonjwa, haiwezi kutibu hata ndoa yako, haiwezi hata kupatia ulinzi wa kweli, unaweka ulinzi wa kila namna wa kibinadamu, lakini bado hauna furaha kweli ambayo inakupatia amani. Hiyo haiwezi kuwa ni furaha ya kweli. Kuna kitu zaidi ambacho watu wote ulimwenguni wanakihitaji katikati ya changamoto, katikati ya changamoto za kiuchumi, katikati ya magonjwa, katikati ya changamoto za kidini, katikati ya changamoto mbalimbali za ndoa, za kimahusiano, katikati ya kila changamoto ambazo wanadamu wanazipitia, kuna kitu ambacho wanapaswa kuwa nacho, wanapaswa kutumaini, ambacho kitaweza kuwaletea furaha ya kweli, na sio kingine na sio jambo lingine na si mtu mwingine, bali huyu ni Yesu Kristo ambaye anaweza kutuletea furaha ya kweli katikati ya changamoto. Kwa hiyo kwa maana nyingine ipi ni hii, tunapokuwa na Mungu katika maisha yetu, tunapomtumaini Mungu katika maisha yetu, tunapomweka Mungu wa kwanza katika maisha yetu, huyu Mungu anatuongoza kuwa na furaha ya kweli siku zote za maisha yetu. Kuna mifano mizuri katika neno la Mungu, katika Biblia Takatifu.
Kwa mfano kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4, ambao sura ya 4, Wafilipi sura ya 4 ni fungu ambalo limezoeleka na Wakristo wengi kuweza kulisoma. Na sura hii ya Wafilipi iliandikwa na Paulo. Paulo aliandika kitabu hiki akiwa kule gerezani, akiwa Rumi, alikuwa amefungwa na alikuwa anawaandikia Wakristo ambao walikuwa katika nchi ile Wakristo walio kule Uturuki, katika hii miji tofauti, kuna Wafilipi, kuna Wakolosai, kuna Waefeso. Aliwaandikia barua hizi akiwa gerezani. Huyu mtu alikuwa gerezani na hawa wengine hawakuwa gerezani. Unaweza kuona sasa kati ya hawa watu wa makundi haya mawili, huyu ambaye anawaandikia yuko gerezani, wale ambao hawaandikii hawako gerezani, wako nje ya gereza. Nani kati ya makundi haya ambaye alipaswa kuwa na furaha? Unaweza ukagundua kwamba waliokupo nje ya gereza ndio walipaswa kuwa na furaha, lakini hawakuonekana kuwa na furaha, hawakuonekana kuwa na furaha. Ila yule aliyekuwa gerezani, aliyekuwa katika kifungo kwa sababu ya kumtumikia Mungu, alionekana kuwa ni mwenye furaha kuliko wote. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na Yesu. Hakutumainia fahari na mali za dunia hii. Alikuwa na Kristo. Yaani kwa maana nyingine alikuwa na muumbaji wake ambaye ndiye alikuwa ni chanzo cha furaha katika maisha yake. Maana pamoja na mateso yote ambayo alikuwa anayapitia na shida zote ambazo alikuwa anazipitia, bado alidumu katika furaha ya kumtumaini Mungu mtakatifu wa Israeli, kwa sababu aliweka tumaini lake kwa yule ambaye alikuwa amemuumba. Kwa hivyo aliishi maisha ya furaha ndani ya moyo wake kwa sababu alikuwa na Mungu ambaye amemuumba. Alikuwa na Mungu ambaye anajua hata kama nikipita katikati ya changamoto, nikipita katika shida, nikipita katika changamoto zote ikiwemo hata ya magonjwa, bado nitadumu katika furaha ya kweli, nitakuwa na amani katika ubongo wangu, nitaendelea kumtumikia Mungu katika changamoto hizi, nitaendelea kufanya yote katikati ya changamoto zikiwemo za korona. Na hivyo basi hata ufahamu wake ulikuwa ni mzuri, ubongo wake ulikuwa na furaha. Kwa nini? Kwa sababu hata Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba kutegemea kwamba huyu mwanadamu ataishi katika hali ya huzuni. Maana kinyume cha kutokuwa na furaha, maana yake unaishi katika hali ya huzuni. Kwa hivyo utaona Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba aishi katika hali ya furaha. Hata ubongo wake uliumbwa ili uweze kuwa na furaha, upokee vitu vilivyochanya, hata katika changamoto uweze kuwa na mtazamo uliochanya. Kwa hivyo Paulo aligundua ya kwamba furaha yake, ili aweze kuishi maisha ya furaha yenye utulivu wa mwili, akili na roho na kijamii, hata katika changamoto za magonjwa, katika changamoto za kiuchumi, katika changamoto za kidini, katika changamoto za kila namna, lazima amrejee Mungu wake aliyemuumba. Ndiyo maana anawaandikia Wafilipi sasa. Hawa wako nje, hawakuwa gerezani, hawakufungwa, wako nje, lakini walionekana kuwa ni wafungwa kwa sababu hawakuwa na furaha. Ndio Mungu anaandika, anasema katika Wafilipi 4 mstari wa 4, furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Mungu anataka tuweze kuwa na furaha katika changamoto zote ambazo tunazipitia wakati huu, katika changamoto hii za magonjwa ambayo tunazipitia za korona. Kuna marafiki zetu wa karibu wamelala, kuna marafiki zetu wa karibu wamepatwa na magonjwa haya, na sisi kwamba ni wema tunaweza pia kupatwa na ugonjwa huu, lakini Mungu anasema tuweze kuishi maisha ya furaha katikati ya hizi changamoto zote, tuweze kuishi maisha ya furaha. Kwa nini? Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa. Katika kitabu cha Mithali sura ya 17 na mstari wa 22 unasema ya kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Mwanadamu yoyote ambaye anaishi katika huzuni, Mara nyingi ya kwamba anaishi katika kukonda kwa sababu anakuwa na misongo, anakuwa na mawazo mengi ya yale ambayo yanaendelea katika ubongo wake. Hakuna furaha. Kwa hiyo kama hakuna furaha, anakuwa na huzuni, na anapokuwa na huzuni, kikawaida mwanadamu inasababisha katika ule ubongo, kama ubongo unakuwa ni mweupe, unakuwa ni mweusi, yani unakuwa ni mweusi. Kwa maana nyingine tunasema ni kama unazalisha chemical ambazo unazalisha asidi, na unapozalisha asidi hizo chemical, maana yake ni kwamba uwezo wako wa kufikiri pole pole unaanza kupungua kwa sababu ya misongo mikubwa ndani ya ubongo wako, ndani ya ubongo. Kwa hiyo ufahamu wako unaelekea kutokufanya kazi vizuri, na unapoelekea kutokufanya kazi vizuri, unashindwa kufanya maamuzi, unashindwa kulala, unashindwa kusoma, unashindwa kuomba, unashindwa kufanya kazi nyingine zote. Na kwa sababu ya hiyo basi, nini ambacho kinatokea? Kinachotokea, unazalisha magonjwa mengine, unazalisha hofu, unazalisha woga, unazalisha magonjwa ya moyo, unazalisha hata magonjwa ambayo mengine haukuyategemea. Ndio maana basi katika wakati huu wa magonjwa haya ya mlipuko kama corona, kuna watu wengi si kwamba wanakufa kwa sababu ya ugonjwa wa corona, wanakufa kwa sababu ya hofu, wanakufa kwa sababu ya woga. Nini kitatokea? Wanakuwa na wasiwasi katika ubongo, wanakuwa kuna masumbufu yanaendelea ndani yao. Fikiria kwa mfano, sasa umepatwa na ugonjwa, umetengwa, umewekwa peke yako kule, umetengwa, umewekwa peke yako kule katika maeneo maalum ambayo tunasema karantini, uko peke yako. Haya, umefariki. Wale wanaokuzika ni watu tu wa ndugu ya familia yako wa karibu tu, sio watu wengine. Fikiria katika hayo mazingira unakuwaje? Unasononeka. Na unaposononeka maana yake nini? Unakuwa na huzuni, hata mifupa inaanza kukonda, mwili unaanza kukonda, mwili unanyong'onyea, hauwezi kuwa na furaha. Ndio maana basi Mungu anasema ya kwamba tuweze kuwa na furaha, na hii furaha haiwezi kutokana, haipatikani kwa kuwa na pesa, haipatikani kwa kuwa na mali, haipatikani kwa kuwa na nyumba nzuri, haipatikani kwa kuwa na vitu vyote ambavyo tunavitumaini katika dunia hii. Inapatikana kwa kuwa na Mungu. Tukiwa na Mungu katika hii furaha, hata tukipitia changamoto, kwa mfano changamoto za kiuchumi, changamoto za magonjwa, changamoto mbalimbali tutakazozipitia, tutaishi na kudumu katika furaha, kwa sababu brain yetu hii tumeizoesha kumtegemea Mungu, tumeizoesha kuwa na Mungu. Haiwezi kuishi na huzuni, haiwezi kuishi na huzuni. Kwa maana nyingine basi, wewe utakuwa na uwezo hata wa kulisoma neno la Mungu, utakuwa na uwezo wa kuomba, utakuwa na uwezo wa kutafakari habari za Mungu, utakuwa na uwezo hata madaktari wakikufuata una ugonjwa, unasema ninalo tumaini katika Kristo. Katika maisha yangu ya utumishi nimetembelea mara wagonjwa katika hospitali moja. Nilikuwa nafanya practical yangu ya course moja inaitwa CPE, na nikiwa na wanafunzi wenzangu. Tulipokwenda hospitali, kuna hospitali tuliingia, tukawa tunafanya mazoezi ya kuona wagonjwa na kuombea na kuwashauri. Nikakutana na mgonjwa mmoja nikiwa na wenzangu. Tulipofika kwenye huyu mgonjwa, ilikuwa imebakia tu masaa machache aende kufanyiwa minor operation katika tumbo. Lakini huyu mgonjwa tulimkuta akiwa na furaha, amefurahi kana kwamba haumwi. Lakini tukamuuliza, mbona wewe unaumwa? Tumeona umelazwa hapa na tunasikia unaenda kufanyia operation, lakini tunaona ya kwamba umekaa mwenyewe mwenye furaha kabisa. Akasema ya kwamba mimi pamoja na ugonjwa huu ninaopitia, ninalo tumaini moja, nina furaha moyoni mwangu, na ninaamini ya kwamba hii operation itakapoenda kufanyika mimi nitapona kabisa na nitakuwa safi. Na unajua, ngoja nikwambie kile kilichotokea. Ni kweli operation yake alifanyiwa, lakini baada ya kufanyiwa ile operation ilikwenda vizuri. Hakumaliza wiki, aliruhusiwa arudi nyumbani akaendelea na shughuli zake. Alipona kabisa mpaka wa leo hii huyo mama alipona kabisa. Nataka nikueleze ya kwamba kile kinachotuua watu wengi mara nyingi sio magonjwa, mara nyingi ni hofu, mara nyingi ni mwitikio hasi wa matukio ambayo yanaendelea katika dunia hii. Hata wakati tunapoendelea katika hii dunia, Tazama, kuna walimu wengi wameanza kuja wakitutisha kwa vitisho vya namna mbalimbali, wakituambia mwisho wa dunia umefika sasa, wakituambia hata tusitumie kadi za simu, wakituambia mambo mengi ambayo kwa kweli yametufanya kuishi katika hofu, yametufanya kuishi katika mashaka, miili yetu ikianza kusumbuka katika bongo zetu, nini kinachoendelea katika ulimwengu huu. Lakini nataka nikushauri katika muda na wasaa huu, hebu jifunze kumtegemea Mungu katikati ya changamoto zote. Jifunze kumweka Mungu wa kwanza katikati ya mashambulizi yote. Jifunze kumweka Mungu wa kwanza. Jifunze kumweka Mungu wa kwanza na kumtegemea huyu Mungu. Atakupatia furaha ya kweli siku zote za maisha yako. Upitie changamoto za kiuchumi katika wakati huu wa gonjwa hili la corona, kwa sababu watu wengi sasa hivi hawafanyi kazi, wengine katika mataifa mengine wamefungiwa hawafanyi kazi. Kuna shida kwa kweli, lakini nataka nikueleze ya kwamba ukiwa na furaha katika Kristo, anakupatia matumaini, anakujengea furaha ya kweli ya mwili, anakupa afya nzuri ya mwili, akili, ya kiroho na kijamii. Unatembea ukiwa na mshindi kabisa katika maisha yako. Kwa hivyo ni kushauri kama ambavyo Paulo aliwaambia Wakristo wale wa kipindi kile kule wa Filipi, akiwaambia katika Wafilipi sura ya 4 aya 4, furahini katika Bwana. Tena anasema furahini siku zote, sio siku moja tu. Furaha inatakiwa iwe ndio mtindo wetu wa maisha. Unaweza usiwe na mtazamo mzuri katika muonekano wako, lakini ndani ya moyo wako ukawa ni mtu mwenye furaha katika maisha yako. Na Biblia imesema ya kwamba katika kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 20, moyo uliochangamka ni dawa. Moyo uliochangamka ni dawa, hauleti huzuni. Ukiishi katika huzuni, usipochangamka, usipokuwa na furaha, yani wewe wakati wote ni mtu wa huzuni, matokeo yake utazalisha sumu katika mwili wako, utazalisha sumu katika ubongo wako, utashindwa kutafakari, utashindwa hata kusoma, utashindwa kulala vizuri, utashindwa kuomba, utashindwa kumtegemea Mungu, na matokeo yake hata kama utalala leo utakufa, utakufa pasipokuwa na matumaini ambayo Yesu ameweza kutupatia kwa kutupatia wokovu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 5 na aya Warumi sura ya 5 na aya ya 2 inasema namna hii, kwa sababu unamtegemea Yesu. Nianze tu ya kwanza. Basi kisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Unapokuwa kwa Yesu, kwa sababu Yesu amekupatia zawadi ya wokovu, ameleta hii neema, ameleta hii na amani. Maana yake nini? Unaishi maisha ya furaha, joyful. Unaishi maisha ya furaha. Hebu fikiria, ndio maana unaona hata Umoja wa Mataifa umeweka siku maalum katika mwaka mara moja, tarehe 20 mwezi wa 3 kila mwaka, huwa inaitwa Happiness Day, Joyful Day, siku ya furaha kiulimwengu. Kwa maana nyingine basi inatukumbusha wanadamu tunapaswa kuishi maisha ya furaha. Sasa hii furaha, dhambi ileta huzuni, dhambi ileta masononeko, dhambi ileta shida, ndio imeleta magonjwa yote haya, imeleta changamoto zote ambazo tunaziona katika hii dunia. Lakini yuko mmoja, Yesu Kristo, ameleta furaha, ameleta furaha kwa ulimwengu. Kama amekupatia hii furaha ya wokovu na amekupatia furaha ya maisha, hupaswi kuishi katika huzuni, kwa sababu ukiendelea kuishi katika huzuni utajisababishia matatizo mengine ambayo wala hayahitaji katika maisha yako. Ndiyo maana basi Yesu anasema hata tukipitia changamoto, tukipitia dhiki, tukipitia magonjwa, tukipitia kila aina ya shida, anasema tuishi tukimtumaini yeye, tuishi katika furaha, tuishi kwa sababu tunalo tumaini la uzima wa milele. Napoenda kumalizia somo hili, niliahidi nitakuwa natumia dakika kama 20 kwa siku ya Jumatano kuwatia moyo marafiki zangu ambao mko nyumbani, wengine Ambao nchi zenu zimewazuia, zimesema kwamba msiende kwenye nyumba za ibada, msalie majumbani, na wengine pengine hamna mtu wa kuwatia moyo. Basi niwatie moyo kwa maneno haya katika siku hii ya leo tena, katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Pita sura ya 4 na kuanzia ya 12 mpaka 13 inasema hivi: wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu. Dunia sasa hivi ipo kwenye msiba, msiba wa ugonjwa wa corona, na si ugonjwa wa corona peke yake, kuna magonjwa mengi. Tayari kule Sudani ya Kusini wametangaza kuna ugonjwa wa manjano kama ugonjwa wa mlipuko tena. Kuna magonjwa mengi, kuna magonjwa ya kansa Kuna magonjwa ya kansa ambayo yanaua watu wengi duniani hapa. Hata magonjwa ya moyo yanaua watu wengi duniani hapa. Hata malaria pia inaua watu wengi duniani hapa. Hata magonjwa ya ukimwi tusisahau pia haya yako. Lakini katika misiba hii yote, katika changamoto hizi zote tunazozipitia, Mungu bado anasema kwamba tuendelee kumtumaini yeye na tuishi katika maisha ya furaha. Nitamalizia kusema hivi haya maneno: ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu. Haya ni majaribu mengine yanatupima imani zetu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Magonjwa ya mlipuko sio magonjwa haya ya kwanza kutokea, yataendelea kutokea, yalishatokea. Tulishaambiwa kulikuwa na magonjwa mengi ya mlipuko hata before ya corona. Yako mengi ambayo yametokea katika sayari ya dunia, lakini hatupasi kuogopa, hatupasi kuishi watu ambao tuna huzuni nyingi, tusio na furaha. Maana kwa njia hii ya kuishi maisha yasiyo na furaha tunazalisha magonjwa mengine ndani ya mioyo yetu. Utasababisha magonjwa ya vidonda vya tumbo, utasababisha magonjwa ya moyo, utasababisha presha ambazo hazihitajiki katika maisha yako, utasababisha kutokuwa na uwezo hata ubongo, kuwa na ubongo wa kansa, kwa sababu utazalisha makemiko kwenye mwili katika ubongo ambao atasababisha hata ubongo wako kuharibika kabisa na kupasuka huko ndani, kwa sababu tu umekuwa na mwitikio ulio hasi katika magonjwa ambayo unayapitia. Biblia inasema, lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini. Biblia inasema furahini katika changamoto, furahi katika shida, furahi katika magonjwa, furahi, kuwa na furaha. Nikupatia mfano yule mgonjwa ambao nilimtembelea. Yaani huyu alipitia ugonjwa wa ajabu. Alipitia ugonjwa, anaenda kufanyiwa operation ya tumbo, anaenda kufanyiwa minor operation. Na mimi by the way, mimi kati ya kitu ambacho ninaogopa ni kufanyiwa operation. Hata sio kufanyia, kuchomwa sindano tu, ninaogopa sana, ninaogopa sana rafiki zangu. Lakini huyu mtu alikuwa ana furaha, yani tofauti na wagonjwa wengine katika ile tulipoenda kumuona. Alikuwa ni mwenye furaha, alikuwa ni mwenye matumaini, yani mwenye matumaini kweli. Ndio mfano mwingine, kuna rafiki yangu mmoja alipatwa na msiba. Alipatwa na msiba wa mtoto wake wa karibu, mtoto wake wa mwisho wa kiume. Najua wamama mara nyingi kuhuzunika wanapoondokewa na mtoto wao, hasa wale watoto wa mwisho, huwa wanalia sana, mtoto wote. Lakini pamoja na kwamba yule mtoto alifariki, ni kweli huyu mama aliishi maisha ya huzuni, aliishi maisha ya unyonge. Matokeo yake naye akapatwa na magonjwa ya moyo, pressure. Na hii sio nzuri, pressure sio nzuri, inakuua na wewe. Yuko ndugu yangu wa karibu kabisa, nikiwa shule nasoma, nikapigiwa simu. Mtoto wake alifanya vitu vya ajabu, alikuwa anadanganya anasoma, kumbe hasomi. Unajua kile kilichotokea? Baba alipogundua yule mtoto anatumiwa school fees lakini afanyi chochote, asomi na bado anaomba tu ada. Baba mzazi aliposikia jambo hilo, unajua wazazi wa mama wanapenda sana kulea watoto katika hali ya madeke sana, hasa watoto wa kike. Alipogundua hilo alikasirika sana, na huyu baba alikuwa na wake wawili. Unajua kile kilichotokea? Mwanamke mama alifariki. Alifariki kwa sababu ya mshtuko. Alifariki kabisa, na alifariki pasipokuwa na tumaini, na alikosa msaada. Rafiki yangu mpendwa, Katika wakati huu wa changamoto hizi tunazozipitia, jaribu kucontrol ufahamu wako. Jaribu kuwapatia maneno ya matumaini wale watu wote ambao wanakuzunguka, hasa wale ambao wamepatwa na ugonjwa huu, hata wale ambao hawajapatwa. Tujaribu badala ya kuendelea kuzungumza maneno makubwa ya unabii ambayo mengine hata hayapo katika tafsiri ya unabii wa wakati huu. Hebu chukua muda mzuri, zungumza maneno yanayoleta furaha kwa watu, ambayo yataleta furaha na kuwaondoshea magonjwa mengine ambayo hata hawakupaswa kuwa nayo. Kwa hiyo Biblia inazungumza, lakini waraka wa kwanza wa Pita sura 4 mstari wa 13, lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Bwana asifiwe sana. Haya ni maneno ya matumaini, na nimependa nikuweze kupatia maneno haya. Somo hili la furaha nimeliandika asubuhi nikalishare kwenye hii page yangu, unaweza kulisoma. Rafiki yangu, Mungu anataka tuishi maisha ya furaha katikati ya magonjwa haya, changamoto hii ya ugonjwa wa korona na changamoto nyingine zote. Mungu bado anataka tuishi maisha ya furaha. Turuhusu ufahamu wetu uweze kutawaliwa na maneno ya furaha ya Mungu. Tutumie muda huu kuwaambia watu wengine maneno ya Mungu, tuwaambie maneno yanayoleta furaha. Tusikae tu kuwapatia watu maneno ya huzuni, mara sijui mwisho wa dunia, mara sijui alama ya mnyama, mara sijui nini, mara sijui nini, vitu ambavyo havipo kwenye Biblia. Wapendwa, huu ni wakati wa kuambia watu maneno yatakayoleta furaha. Embu wagonjwa tuwapatie maneno ya furaha. Embu wale ambao wamepatwa na wamefiwa na ndugu zao kwa sababu ya magonjwa ya korona, tuwapatie maneno ya furaha. Tutumie nafasi hii kuzungumza maneno yanayoleta furaha, kwa sababu ubongo wa mwanadamu umeumbwa kusikiliza vitu vinavyoleta furaha peke yake. Unapopokea maneno yaliyo hasi, hata unapotamka maneno yaliyo hasi, yaliyo kinyume na jinsi ambavyo mwanadamu mwenzako yupo alivyo, hayo maneno yanaleta huzuni, yanaleta unyonge. Kumbuka kumalizia, anasema hivi, Biblia imesema ya kwamba furahini, Wafilipi sura 4 na mstari wa 4, furahini. Tena anasema furahini katika Bwana siku zote. Maana yake ni Paulo anaandika hivi. Paulo alikuwa gerezani, alikuwa ni mfungwa. Hawa wanaowaandikia walikuwa nje, kwa maana nyingine walikuwa hawaishi maisha ya furaha. Huyu aliyekuwa kwenye gereza alikuwa anaishi maisha ya furaha. Sasa wewe rafiki yangu, usiishi katika gereza la magonjwa, usiishi katika gereza la kiuchumi, changamoto za kiuchumi, changamoto za kazi, changamoto za kidini, mateso yote. Biblia inasema usiishi katika hayo. Ishi katika Kristo, ishi kwa furaha. Ndio maana nimekuambia hata Umoja wa Mataifa umetenga tarehe 20 mwezi Machi kuwa ni siku ya furaha. Isiwe ni siku moja, iwe ni mtindo wa maisha yako. Kwa sababu ukiishi katika huzuni, ubongo wako huu utashindwa kusoma neno la Mungu, utashindwa kuomba, utashindwa kufanya kazi, utashindwa kulala vizuri. Yaani ishi kwa furaha ukiwa unapitia changamoto za ndoa, changamoto za shule, changamoto za magonjwa, changamoto za kidini, changamoto zozote zile, ishi kwa furaha ukiwa na tumaini katika Kristo. Ndio maana Biblia imesema Mithali 17 mstari wa 22, moyo uliochangamka ni dawa. Kwa nini? Kwa sababu moyo ambao una huzuni huleta makemiko huko ndani, kuanzia katika ubongo wako unaua seli zote, unasababisha hata wewe mwenyewe huko kuweza kuanza kuwa na vidonda vya tumbo, kuanza kuwa na kuchoka kusikojulikana. Hizi hali zote zinasa kwa sababu nini? Kwa sababu tunaishi kwa kuwa na hofu, kwa kuwa na mashaka, kwa kusumbuka kwenye vichwa. Kuna vitu vinaendelea, hujui kinachoendelea, umekosa matumaini. Lakini tunalo tumaini ambao ni Kristo. Katika kitabu cha Warumi sura ya 5, na najaribu kurudia mstari wa kwanza na wa pili, umesema kwamba Kristo ameleta amani, ameleta neema, na hii imeleta furaha. Hii furaha inatokana na zawadi ambayo Yesu ametupatia. Dunia hii ilikuwa na huzuni kwa sababu ya dhambi. Dhambi imeleta shida, imeleta changamoto mbalimbali, imeleta maumivu. Hata haya magonjwa yanayoendelea, yote haya ni kwa sababu ya dhambi. Mungu anasema ya kwamba ameleta furaha, na hii furaha ni kuwa na Yesu. Kuwa na Yesu katika maisha yako kwa sababu anakufahamu. Ndio maana hata Paulo alipokuwa gerezani bado aliandika barua ya kuleta matumaini kwa watu. Pia tunaambiwa katika Pita Sura ile ya kwanza aya 4 kuanzia mstari wa 12 na 13, anakonklude kwa kusema ya kwamba pamoja na mateso na shida na changamoto hizi, anasema tukumbuke tuishi katika furaha, tuwe na furaha ambayo hiyo furaha inaleta shangwe. Furaha hii ni ya kuwa na Kristo katika maisha yetu, na huyu Yesu kwa sababu ametupa zawadi ya wokovu, anatuandaa kwa ajili ya ufalme wake. Unajua hata Yesu atakapokuja tutakuwa tunafurahia, tunashangilia kuja kwake mara ya pili. Hawezi kuja akija alafu anakuja eti tukiwa na huzuni tunampokea tukiwa na huzuni. Anataka tumpokee tukiwa na furaha. Atakuta wengine mkiwa benki, wengine mtakuwa mkipitia changamoto za kiuchumi, za kidini, wengine tutakuwa kwenye hospitali tunafanyiwa maoperation, wengine tutakuwa kila mahali katika hali zote. Hata anaweza kuja wakati wa corona, lakini anataka akija tuwe na nyuso zenye furaha tukimshangilia. Tena Biblia inasema kwa shangwe, waraka ule wa kwanza wa Pita inasema neno shangwe. Imetamka neno shangwe, haikutamka neno huzuni, imetamka neno shangwe. Inasema hivi: lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Yesu atakapokuja tutafurahi kwa shangwe. Hatutompokea katika hali ya huzuni. Hata katika changamoto tutampokea tukiwa na furaha, tukiwa na shangwe, maana furaha huleta shangwe, huleta furaha kabisa ya kweli, shangwe ya kweli. Hicho ndicho Mungu anakitaka. Kwa hiyo wapendwa marafiki zangu, popote pale mlipo, nimeamua tu kwa neema ya Bwana nishare na nyinyi wote ambao pengine mnakosa wasaa katika nchi ambazo mnaruhusiwa mmezuiwa kwenda kwenye ibada, nyumba za ibada, mko nyumbani, na wengine mko pengine makazini, wengine ni wagonjwa, mko hospitalini. Basi tuishi kwa furaha katikati ya changamoto hizi za magonjwa, changamoto za kiuchumi, changamoto za kidini, changamoto za mateso ya namna zote, tuishi katika furaha, na hili linawezekana tu kama tutaweza kumkaribisha Kristo aweze kutawala fahamu zetu, aweze kutawala maisha yetu, aweze kuyaongoza maisha yetu kwa kumfanya Kristo kuwa wa kwanza. Na amesema katika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, tuitoe miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai itakayompendeza yeye. Basi kama hili ndilo jambo zuri, Mungu aweze kukubarikia. Mungu akubariki katika siku ya leo. Tangaza habari za furaha kwa watu wengine, tangaza habari za Mwokozi kwa watu wengine, mfanye Mungu kuwa wa kwanza, waelimishe wengine juu ya jambo hili, na Bwana akubariki katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Tuombe. Bwana, nakushukuru katika wakati huu, asante kwa ajili ya rafiki yangu yule. Wengine Bwana wapendwa wao wameweza kulala, lakini tunaomba Bwana uweze kuwafariji. Kuna wengine ambao wamepatwa na ugonjwa huu na magonjwa mengine, tunaomba Bwana wapatie furaha ya kweli. Na Bwana, wengine wanapitia changamoto mbalimbali za kiuchumi, za magonjwa, za ndoa, za mahusiano, za kazi na kila namna, hasa wakati huu wa magonjwa haya, ikiwemo magonjwa hii la corona. Naomba Bwana uweze kuwasaidia na uweze kuwakumbuka na jina lako likaweze kutukuzwa. Lakini naomba waweze kuwaongoza, waweze kufanya kuwa wa kwanza katika maisha yao, utawale fahamu zao, utawale hisia zao, utawale kila kitu katika maisha yao, katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.